Kusitasita, yaani kutokujiamini, kusitasita, ile hali ya kusitasita, tayari ile imani inaondoka, imani inaharibika. Unataka kitu Mungu akifanya, unasitasita. Unataka Mungu akusaidie kitu, unasitasita. Ile hali ya kusitasita, hey, ni sawa na wana wa Israeli wanaambiwa ende, songeni mbele, songeni mbele. Wanaona mbele kuna bahari ya Shamu, wakaanza kusitasita, mashaka mashaka, wasiwasi, ile kusitasita ile, hautaweza kupokea majibu muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize kwa makini hapa. Naomba unisikilize kwa makini hapa. Tukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 8, Mathayo sura ya 8 na ule mstari wa 5 hadi mstari wa 13. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi mstari wa 13. Biblia inasema hivi: hata alipoingia Kapernaumu, akida moja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sisitahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanye hivi, ufanye. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambie, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba hapo nisikilize. Ninapofundisha kupigana vita vya imani, kupigana vita vya imani, kupigana vita vya imani. Na imani ni ufunguo wa kufungua na kupokea kile unachokitaka kutoka kwa Mungu. Huyu akida alikuwa na mgonjwa nyumbani kwake, na huyo mgonjwa alikuwa amepooza mwili wote, miguu imepooza, mikono imepooza. Mgonjwa hawezi kutembea, anakojoa pale pale, anajisaidia haja kubwa pale pale. Ni wa kulishwa, ni wa kuogeshwa, ni wa kugeuzwa, yani kila kitu ni wa kusaidiwa. Akida ndani yake akajua kinachofanya mgonjwa apone ni imani, ni imani, ni imani. Imani nakwambia imebeba mambo makubwa. Kwanza unisikilize, imani huyu akida alipataje hiyo imani ikawa ni kubwa sana? Nisikilize, huyu akida alimwelewa Yesu, ufahamu wa kumwelewa Yesu. Hapa ndipo tatizo lipo kubwa. Usipomwelewa Yesu Kristo, imani yako haitakuwa na matokeo. Alielewa kwamba Yesu chochote anachokisema, neno lake anapolifundisha, akiongea ameongea, akizungumza amezungumza.
Ufahamu, ufahamu kwa ajili ya Yesu, ufahamu kwa ajili ya Yesu, ufahamu kwa ajili ya Yesu. Huyu akida akaenda akamfuata Yesu. Yesu alikuwa anafundisha Kapernaumu, watu walikuwa wengi. Akafika akamsia, akamwambia, ninakusihi, naomba twende ukamponye mtumwa wangu anaumwa. Yesu hakukataa, akasema nitakuja, nitakuja, nitakuja nimponye, nitakuja nimponye. Ndani ya akida imani inazungumza ndani yake, inazungumza ndani yake, ndani yake. Akida akamwambia, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Usije nyumbani kwangu, sema neno tu, sema neno tu, sema neno tu, sema neno tu, sema neno tu. Pale Kapernaumu palikuwepo na wagonjwa wengi, kulikuwepo wengine ni vipofu, wengine walikuwepo wana mateso sugu, wengine walikuwepo wamefukuzwa kazi, wengine walikuwepo wamepewa talaka kwenye ndoa, wengine walikuwepo wana maisha magumu, wengine walikuwepo wana misiba na vifo mbalimbali. Akida alipoenda, alienda yuko kinyume na wao, alitengeneza imani ndani yake. Wengine wamesubiriwa ili Yesu awabandike mikono, lakini yeye akida alienda na imani ambayo imekamilika ndani yake. Ndivyo ilivyo imani, ina hatua, imani ina viwango, inategemea wewe imani yako ina kiwango gani. Ndio maana mtaalamu mmoja wa kwenye Biblia nampenda sana, anaifananisha imani ni sawa na mtu anayekimbia mbio, anayekimbia mbio, anayekimbia mbio. Katikati ya watu wanaokimbia mbio lazima kuna mmoja anayeshinda. Ndivyo ilivyo na imani. Imani ya mwanadamu imebeba viwango, imebeba viwango. Mbio za imani yako zikoje? Mbio za imani yako ikoje? Mtu anayekimbia riadha, anayeshinda, ujue ana pumzi nyingi, mapafu yake yanafanya kazi, mwili wake uko vizuri. Ndivyo ilivyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Akida akamwambia Yesu, hustahili kuja chini ya dari yangu, sema neno tu, sema neno tu. Yaani hapa kwenye imani, hapa ndipo kuna tatizo. Unaweza ukamwombea mtu, ukamfundisha yaani vifungo vyote, ukaomba, yaani Roho Mtakatifu akakwambia vifungo vyote vimeisha kwa huyu mtu, vyote vimeisha kabisa. Yaani unashangaa siku ya kwanza, ya pili, pepo tena zinarudi. Kwa nini? Imani, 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 imani. Ikiimarishwa imani kwenye maisha yako, haulogeki tena. Hakuna mchawi, hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna nguvu yoyote itakayotikisa maisha yako, maana imani ina nguvu. Mtu aliye na imani anaweza akaua, anaweza akafufua, anaweza akafanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Akida alipomwambia hivyo Yesu, Yesu akastaajabu. Imani inamfanya Yesu astaajabie, ashangae, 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 ashangae. We dada, tuko kwenye ibada, unasinzia, nitakurusharusha kichura mpaka pale mlangoni. Najua kinachokufanya usinzie kitaondoka kwa kurusharusha kichura. Imani yenye ukali ndani yake itaondoka tu. Kama kuna pepo itaondoka kwa kurukaruka kichura hapa. Unaona, Yesu akashangaa. Aliposhangaa Akawatazama watu wote waliokuja pale. Alipowatazama, Yesu akitazama hivi, alikuwa anajua imani iliyoko ndani. Mwingine alikuwa anawatazama hivi, hakuna imani ndani yao. Mwingine anamtazama hivi, hamna imani ndani yao. Akaona imani ya huyu jamaa akida, mbona imani kubwa sana. Biblia inasema ule mstari wa 13, Yesu akamjibu akamwambia, imani yako ni kubwa, nenda kama ulivyoamini, nenda kama ulivyoamini. Yule akida alipoondoka kama alivyoamini, Biblia inasema yule mgonjwa akapona saa ile ile. Imani inaleta uzima saa ile ile, sio kesho, sio kesho kutwa, hapana. Imani inaleta uponyaji saa ile ile. Na wewe unayenisikiliza ulioko hapa na hata ulioko nchi za nje, najua una changamoto nyingi, najua una matatizo mengi, pengine roho ya magonjwa inatafuna mwili wako, pengine roho ya madeni inaharibu uchumi wako, pengine roho ya mateso na magonjwa mbalimbali. Ninataka nikwambie kwamba msaada wako upo ndani ya imani, ushindi wako uko ndani ya imani kwa jina la Yesu. Haijalishi ni mapepo, haijalishi ni wachawi, haijalishi ni waganga, haijalishi ni roho za kuzimu, haijalishi ni laana zinazokufuatilia. Leo natangaza upo ushindi kwa jina la Yesu ali hai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule akida akaondoka. Nisikilize, imani, kuna vitu vingine mnavifanya kwa mateso, kwa kuhangaika sana. Yaani kwa imani vitu vile ni kuamuru vinatokea. Ndio maana yule mgonjwa hakuwekewa mikono wala akida kumbeba ampeleke kwa Yesu. Alimwacha nyumbani kule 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 kule, yani kule kule. Nisikilize wewe hapa, pengine lipo jambo limetafuna ndoa yako, pengine lipo jambo lipo nyumbani kwenu. Kwa imani utakayoitengeneza ndani yako, hapa hapa linaondolewa huko huko, hapa hapa linaondoka kazini, hapa hapa linaondoka kwa watoto wako, hapa hapa linaondoka kwenye ukoo wenu, kwa jina la Yesu ali hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yule akida akatembea, alipofika kule nyumbani akamkuta yule mtu sio mgonjwa tena, anarukaruka, anarukaruka.
Amina. Amen.
Yule mtu ameshapona kabisa, yani mikono ilikuwa imeparalyze.
Amina.
Wewe mikono yote imejaa uzima, miguu yote imejaa uzima.
Amen.
Sasa alikuwa analishwa, leo halishwa, anakula yeye mwenyewe. Alikuwa anajisaidia pale pale, sasa hajisaidii pale pale, anaenda chooni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani inaleta uzima, imani inaondoa magonjwa, imani inaleta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tupige hatua hapa kwenye kitabu cha Warumi, hii sura ya 10. Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi, Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaona, imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Ehe. Na kusikia huja kwa neno lake Yesu Kristo. Sasa kwa kuwa imani chanzo chake ni kusikia, na inategemeana wewe umesikiaje, na kile ulichokisikia kupitia masikio yako umekielewaje? Umekielewaje? Chanzo cha imani ni kusikia. Kile ulichokisikia umekisikiaje? Na hicho hicho ulichokisikia umekielewaje? Umekielewaje? Maana tatizo la imani Ni kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Ni kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe, kile ulichokisikia umekielewaje? Umekiaminije? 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 Bwana Yesu asifiwe. Umekiaminije? Na neno la Mungu limehakikishwa kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 12, Zaburi sura ya 12 na ule mstari wa 6. Zaburi sura ya 12 na ule mstari wa 6. Biblia inasema maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Hiyo Zaburi sura ya 12 mstari wa 6. Maneno ya Bwana ni maneno safi. Kwa hiyo maneno haya ninayokufundisha ni maneno safi na ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi. Ni fedha iliyojaribiwa, maana yake neno limehakikishwa, neno limethibitishwa, neno lisafi limetakaswa, neno limetakaswa. Na anasema kwamba iliyosafishwa mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno unapolisikiliza lazima ulielewe, lazima uliamini, lazima uliamini. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa hapo? Ngoja tukasome andiko hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna jambo, kuna mtu mmoja hapa alifanyiwa neno tu alipoliamini. Matendo ya Mitume sura ya 14 na ule mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8 hadi wa 10. Yaani imani. Ukipungukiwa kwenye imani, yaani maisha yako yatakuwa ni mabaya. Hautamwona Mungu anafanya mambo mazito kwenye maisha yako. Imani. Biblia inasema hivi, na huko Listra palikuwa na mtu mdhaifu. Palikuwa na mtu mmoja mdhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena. Alimsikia nani? Paulo alipokuwa akinena, akihubiri, akifundisha, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Unaona imani. Napofundisha kupigana vita vya imani, Paulo alipofika Listra palikuwepo na mgonjwa mdhaifu wa miguu, miguu imepooza, kiwete, yaani vimiguu viko hivi, hakuna kukanyaga, nyayo za miguu zote zimekoswa mawasiliano, mifupa yote ya kwenye miguu haifanyi, mishipa yote ya fahamu haifanyi kazi, tangu azaliwe kutoka kwenye tumbo la mama yake. Naona Paulo wakati anahubiri Injili, chanzo cha imani ni kusikia. Akamsikia Paulo akinena, akapata ufahamu wa neno lile linalohubiriwa na Paulo. Ndani yake kuna jambo jipya likaanza kuumbika, yaani imani ya uponyaji kupitia kusikia kwanza na uelewa. Na uelewa. Usipoelewa neno la Mungu, imani yako itadumaa. Imani yako ili ukue, ifanye mambo makubwa, lazima neno la Mungu ulielewe na uliamini, ndipo utaona imani yako itakuwa.
Yaani mahali popote unapotembea unajiamini, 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 unajiamini. Umelala unajiamini, unaamka unajiamini, unaota ndoto unajiamini, unajiamini. Huyu mgonjwa tangu azaliwe miguu yote imeparalyze, kiwete, hajawahi kutembea kabisa, hajawahi kwenda kabisa. Paulo wakati anahubiri, yule mgonjwa mama yake hakuwepo, baba yake hakuwepo, kaka yake hakuwepo, mjomba wake hakuwepo, rafiki yake hakuwepo, jirani yake hakuwepo, yeye peke yake alimsikia Paulo akiwa ananena neno la Bwana. Imani ndani ya mtu binafsi inamsaidia kumtoa mahali alipozama, inamsaidia kumtoa mahali alipodidimizwa, inamsaidia kumtoa mahali ambapo pabaya, inamwinua, inampandisha na kwenda eneo jingine. Bwana Yesu asifiwe. Leo naongea na wewe, mapepo ya dharau kwa jina la Yesu, wachawi wa dharau kwa jina la Yesu, hakuna tena mizimu itakayotenda kazi kwenye maisha yako. Bwana yeye peke yake, maana ana nguvu kuliko wao, tukimpandisha imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mgonjwa alipomsikia Paulo, hey, ufahamu tayari ukaanza kufanya kazi, imani ndani yake. Paulo akamkazia macho hivi, maana yake akamtazama hivi, macho ya rohoni ya Paulo yalipotazama hivi ndani ya huyo mgonjwa, huyo kiwete aliye paralyzed, Paulo akaona ndani yake kuna imani. Nisikilize, ndani ya mtu kuna imani inayoonekana, kuna imani inayoonekana, yaani kuna imani inayoonekana ndani ya mtu, kuna imani inayoonekana, imani inayoonekana. Mwingine yani vita yake ni kubwa, lakini imani yake inaonekana inaelekea kuzimika, kuzimika. Kwa hiyo sasa hataweza kushinda, hataweza kushinda. Yule mgonjwa ndani yake, Paulo alipomkazia macho akaiona imani, imani ya kuponywa, imani ya kuponywa, imani ya kuponywa. Paulo alipoona kile kinachomfanya atembee kipo ndani yake, kile kinachomfanya apokee uponyaji kipo ndani yake, Paulo akatembea pale, akafika, akamshika mkono, akamshika mkono. Maana yake sasa hapo hatua ya imani, hatua ya imani. Sikiliza nikwambie, imani na hatua. Watu waliotutangulia na hata tunaowasoma kwenye Biblia walikuwa na hatua ya imani. Yaani unaona mambo hayaendi, lakini na imani lazima yataenda. Na muamini Bwana hapa, lazima ni ya Bwana atatenda, lazima nitashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo akaenda akamshika mkono. Alipomshika mkono akamwambia, simama sawasawa wewe. Yani miguu yote ikatiwa nguvu, yule akasimama sawasawa. Hey, akaanza kurukaruka akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Imani, kupigana vita vya imani, kupigana vita vya imani, kupigana vita vya imani. Kwa hiyo Paulo alikuwa na imani, lakini yule mgonjwa naye alipokuwa ametengeneza imani ndani yake tayari, maana mhubiri ana imani na yule anayesikiliza neno la Mungu anatakiwa awe na imani, awe na imani. Ndipo sasa uhitaji wako Bwana atatenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Ngoja tukamalizia andiko jingine hapa, nikutajie tu uliandike. Kitabu cha Marko, ile sura ya 11. Marko sura ya 11 na ule mstari wa 22 hadi 24. Marko sura ya 11 mstari wa 22 hadi 24. Kwa kuwa ni mistari michache tukoja tusome hapa. Marko sura ya 11 mstari wa 22 hadi 24. Biblia inasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naliona hilo neno. Yesu alikuwa anafanya huduma kwa imani, yaani kwa imani, kwa imani. Akaondoka asubuhi mapema akiwa anatembea, akaona mtini kando ya njia, halafu akaona njaa, akaenda kutafuta matunda ili yale na wanafunzi wake. Hakuyakuta matunda kwenye ule mtini. Ule mtini akaulani, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Ule mtini ukanyauka yote kabisa, ukanyauka. Imani inaweza ikaua kwa dakika moja. Imani, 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 imani. Yaani hapo ndipo tu watu wanashindwa hapo. Imani inaweza ikaua kwa dakika moja. Maana kuna mchungaji mmoja alikuwa anahubiri kwenye mkutano, kuna baba mmoja akaja, watu wamefurika, akaja kuziachi, kuziachi, kuziachi. Hakuna na wadanganya watu wewe. Akamwambia njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Unasemaje? Unawadanganya. Akambandika mkono, akamwamuru kwa jina la Yesu na kuamuru ufe, hautaamka mpaka nitakapomaliza kuhubiri, nitakuwekea mkono ndipo utakapofufuka. Na kweli pale pale akafa, pale pale akafa pale pale. Piga mkutano siku ya kwanza yuko pale, ya pili yuko pale, ya tatu yuko pale, haozi. Siku ile anamaliza mkutano, akashuka jukwani, akapanda gari, wakamkimbilia watu, ambia mchungaji, hii unamwona huyo uliyemwambia afe sasa, mbona nataka kutuachia? Ndipo akashuka kwenye gari akaenda, kwa jina la Yesu amka, nenda, usije ukarudia tena kudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani, imani, imani. Yesu alipofanya lile tendo, Petro na wanafunzi wenzake wakamuuliza Yesu, ni namna gani mtini umenyauka? Umetumia sayansi gani? Yesu akawajibu akawaambia, mwaminini Mungu, mwaminini Mungu. Amini nawaambieni, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka mioyoni mwenu, mioyoni mwenu. Moyo unapotawaliwa na shaka, unataka kitu Mungu akufanyie. Yaani wakati unapoanza kupambana kile kitu kipate, unakutana na vita, mashambulizi mengi, yaani unazofika. Wewe sikiliza, napofundisha vita vya imani, wakati wa vita ndipo imani yako sasa itende kazi, ndipo imani yako sasa ionekane, ndipo imani yako sasa idhihirike, ndipo imani yako sasa ipambane kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye imani hashindwi, mtu mwenye imani hatishiwi tishiwi. Imani ndiyo msingi wetu, imani ndiyo nguzo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia hata mlima huo mkiwaambia ng'oka ukajitose baharini, hilo litatendeka, na mkiomba Aminini yale mliyoyaomba yamekuwa ya kwenu. Mbona unaomba huyapati? Mbona unaomba huyapati? Imani, imani, imani. Moja tulikuwa natoka kwenye huduma Kahama, naona nilikuwa naendesha pikipiki usiku mida kama ya saa 3 naelekea saa 4. Hii. Nikaona nyota inakuja mpaka pale kwenye pikipiki inapoendeshea, inaangaza, inang'aa, inaenda mbele, yaani kama inasafisha njia, inaenda yani mbali kabisa, inarudi mpaka hapo. Naendesha pikipiki, nikamwambia wakina Luka na Ema, mimi naona maajabu, naona nyota inakuja mpaka hapa na inaenda mbele. Niliposema hivyo ikawa imepotea. Baada ya hapo Roho Mtakatifu akaniambia, mimi niko pamoja na nyie, niko pamoja na nyie kwa sababu mmeniamini. Bwana Yesu asifiwe. Imani, yale tunayoyaomba mbona yanachelewa? Yale tunayoyaomba mbona yanakawia? Yesu yeye mwenyewe amesema hapa, imani, imani. Wakati huu tunaenda kuomba, napofundisha kupigana vita vya imani. Imani ina vita kubwa sana. Imani ina vita kubwa sana. Imani, imani, yani imani, imani. Ukishaimarisha imani yako, nakwambia imani, unaweza ukaua imani. Yaani ukitamka kwa jina la Yesu na kukausha pale pale, anakauka. Kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kuna vitu ambavyo vimetekwa, kuna vitu ambavyo vimemilikiwa, kuna vitu ambavyo vimetawaliwa na watesi wako. Wanatangaza na wao wana imani yao, lakini imani ya kwenye Biblia inapita imani zote za giza. Imani ya kwenye Biblia inapita mamlaka zote za giza. Tukijenga hiyo imani, tukiongea vitu vinatendeka. Ndio maana Yesu alipoendea ule mtini, alipouamuru, aliutamkia, sio kuwekea mkono hivi, hapana, alitamka. Mtu mwenye imani hata kutamka kwake kunaonekana. Ana matamshi yenye mamlaka, ana matamshi yenye nguvu, ana matamshi yenye mamlaka. Yesu akauambia, kuna mambo ambayo unatakiwa uiambie kwa imani. Ukishayambia yanatii, ukishayambia yanatokea, unayamuru yanatokea. Iwe kansa, iwe magonjwa, yanaondoka. Na mimi naongea na watu wote mlioko hapa na wengine wote mlioko nchi ya nje, nawaambia kwamba yale yaliyokutesa, yale yaliyoshindikana, ninaongea na hayo yaanze kutoka mara moja kwa jina la Yesu aliye hai. Simama hapo tukamshukuru Bwana kwa wakati huu, katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yaani haijalishi hata kama kuna jambo gani ambalo limeshindikana, kwa imani vitu vyote vinaondolewa, kwa imani vitu vyote vinawezekana, kwa imani vitu vyote vinaondolewa, kwa imani vitu vyote, magonjwa yote yanaondolewa. Ile nguvu inayopiga maisha yako nyuma ina madhabahu, na ile madhabahu imeisoma imani yako, imeona imani yako ni ndogo. Ndani yako naomba, unakemea kwa mashaka mashaka, wago unaomba kwa hofu hofu, haujiamini. Hicho ndicho kinachosababisha adui aongeze mapigo, adui aendelee kufuatilia. Ni sawa na wana wa Israeli.
Walipofika kwenye bahari ya Shamu, walipoogopa, kile kitendo cha kuogopa walimpa Farao yani nafasi ya kuwafuatilia, kuwatabisha, kuwatesa. Haya ya. Baada ya hapo Musa akasimama, akasimama. Leo nakwambia hiyo mashaka, hiyo wasiwasi leo iondolewe, leo iondolewe, leo iondolewe, leo iondolewe. Ule uteka wa shetani, ule umiliki wa kipepo, mamlaka zote za giza leo lazima zinahukumiwa, leo lazima zinahukumiwa. Tamka maneno haya, sema asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, Katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wa imani, pasipo imani hakuna jambo lolote unalolitenda.
Wewe ni Mungu wa imani. Pasipo imani hakuna jambo lolote unalolitenda.
Nimetambua ili niwe salama, niwe na ulinzi, niwe na uzima, kwa jina la Yesu natakiwa niwe na imani, natakiwa niwe na imani.
Nimetambua ili niwe salama, niwe na ulinzi, niwe na uzima. Kwa jina la Yesu natakiwa niwe na imani, Natakiwa niwe na imani.
Na kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, ndani yangu naiumba imani. Neno lako linasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Yesu Kristo. Neno hili lililofundishwa nimelisikia kupitia masikio yangu kwa jina la Yesu. Ninaumba imani ndani yangu, ninaumba imani ndani yangu kama Akida alivyoiumba imani ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayamuru yale mambo makubwa, yale mambo mazito, yale mambo makubwa yanayonikabili, yanayoniumiza, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya mauti, kila nguvu ya mauti inayoagizwa kutesa maisha yangu, kuharibu hatima yangu, kuharibu, ninatangaza sasa hivi, sasa hivi ninaamuru iondolewe, iondoke, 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 iondoke. Roho ya mashaka, roho ya wasiwasi, ninakutisha, ninakutisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza mimi hapa ni mtu mwingine, ni mali nyingine, ni mali nyingine. Ninaamuru milima, ile milima, ile milima iliyosimama kwenye imani yangu, kwenye wokovu wangu, kwenye maisha yangu, naiamuru yote, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu. Ninaombea yale ninayoyataka yatokee kwa jina la Yesu. Ingia kwenye maombi sasa. Omba yale unayotaka Bwana atende. Omba yale unayotaka Bwana ayatende. Omba yale ambayo unataka Bwana ayatende kwa jina la Yesu.
Ninaombea ile uchumi ambao unaohitaji, ninaombea ile huduma, ile huduma ambayo ni miujiza, ile huduma ambayo yenye miujiza, ninaombea.
Kama yule kiwete alipomsikia Paulo akiwa ananena, alikuwa anataka habari ya uponyaji, na kweli akapokea uponyaji. Wewe ombea yale unayotaka Bwana ayatende kwa jina la Yesu aliye hai.
Maana nimeona wengi, nimeona wengi akida alipoomba, alipomwambia Yesu, wewe wastahili kufika kwenye hema yangu, juu ya hema yangu, wala chini ya hema yangu.
Haijalishi ni magonjwa, uponyaji unaopokea. Haijalishi ni vita, unashinda, unashinda, unashinda.
Yesu alipoiona ile imani, nikaona Bwana yale mambo makubwa uliyoyatenda kwa hakika.
Bwana hajazimia, Bwana hajatoka, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Naombea maisha yako, naombea hatima yako, naombea afya yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana, naombea, naombea huduma yangu, naombea afya yangu, naombea maisha yangu, naombea uchumi wangu, naombea ustawi wa huduma yangu, naombea hatima yangu, naombea shughuli zote,
Naombea ndoa, naombea ofisi zako, naombea kazi zako, naombea hatima yako, naombea shughuli zote, naombea uchumi wako, naombea kwa jina la Yesu aliye hai.
naombea naombea ustawi, naombea ustawi, imani yangu, nainua leo, imani yangu sio imani ya ngazi ya chini, sio imani ya huduma ya chini, sio huduma ambayo, sio imani ambayo ya huduma ya chini.
Na nena ushindi, na nena kubarikiwa, na nena baraka, na nena upenyo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya mateso na magonjwa na ya giza iondoke ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo nageuza, leo nageuza imani yangu,
Nena, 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 ombea, ombea, Jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, natangaza ushindi, natangaza uzima, natangaza uzima kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Natangaza ushindi kwenye huduma yangu, natangaza uzima kwenye afya yangu, natangaza kustawi kwenye familia, natangaza ustawi kila maeneo, natangaza
Pokea, pokea uzima wako, uzima wako, uzima wako, pokea, pokea walio wagonjwa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, iwe ni baba yako, iwe ni mama yako, iwe kaka, iwe dada yako, iwe mtoto wako aliye mgonjwa, ninatuma uzima, ninatuma uzima, ninatuma uzima.
muujiza, muujiza
Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaomba kwa imani, ninaomba kwa imani. Magonjwa ya kifafa, magonjwa ya mateso, mateso mbalimbali, roho ya ukatazwa, vifungo vya mapepo, roho za uchawi, roho za uganga, natamka zote ziondolewe, ziondolewe, ziondolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza ile kalenda ya magonjwa, ile kalenda ya mauti, kwa jina la Yesu aliye hai, naiagiza iondoke kwenye maisha yako, naiagiza yaharibike ile hati ya mashtaka kwa imani, kwa jina la Yesu naiteketeza kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu aliye hai. Natuma moto wa Bwana, natuma moto wa Bwana kwa imani, natuma moto ndani yako, natuma nyumbani kwako, natuma ofisini mwako, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, natangaza uzima, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai.
Naagiza moto wa Bwana naagiza moto wa Bwana, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji,
Pokea afya njema, pokea afya njema, pokea afya njema kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima, yale yaliyolia Bwana yatende, ninayaagiza kwenye ulimwengu wa roho kwa imani, kwa jina la Yesu, yarejee, yafunguliwe, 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 yafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai.
natangaza kazi nzuri, natangaza ustawi wa mafanikio, natangaza ustawi natangaza ustawi ya kiroho, natangaza ustawi wa elimu kubwa ya kiroho, wa elimu kubwa ya kiroho.
Kamba zile za mauti naziona zinakatika, zinavunjika, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka, magonjwa yanaondoka, yanaondoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana, natangaza elimu, natangaza elimu, elimu iliyoshiba, elimu yenye nguvu, elimu yenye nguvu, yenye ushindi, elimu yenye ushindi, elimu yenye ushindi, elimu yenye za Bwana.
Asante Bwana kwa uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa uweza wako, asante Mungu uliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai.
Natangaza, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi katika
Asante Bwana uliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya watu wote waliosikiliza mahubiri haya na mafundisho pamoja na maombezi haya. Bwana, endelea kutenda mambo makubwa. Jina lako lina nguvu, jina lako linapita majina yote. Sante Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu, amen. Amina. Bwana wabariki kwa jina la Yesu, amen.